Nini? Stop order tunaiondoa. Hiyo ni majengo mnajua. Una bidii ya kujenga, yani umeanza msingi umefika hapa. Unakuta manispaa hivyo. Hapo anasema bomoa. Una cha kufanya. Mamlaka za rohoni zimeshasema. Kuna mtu ambaye amekuwekea alama usiolewe, alama usifanye kazi, alama usipendwe. Wamekuwa stop order. Leo hii yuko malaika mfutaji anafuta alama zao. Yeah. Sema okay. Sema tena okay. Bwana akisema ndio, ni nani awezaye kusema hapana? Bwana wangu Yesu Kristo akisema ndio, ni yupi yule hapana? Ninasema ndio leo. Ninaondoa alama zao na kuwekea ndio. Pokea kibali chako, pokea kazi yako, pokea ndoa yako, maana alama zimeondolewa. Pokea biashara yako, pokea mradi wako, mradi uliosubiri miaka mingi ukawekea stop order kwenye ulimwengu wa roho. Leo hii uanze kujengwa upya, ukajengwe. Haleluya! Sema ramani ya uovu inatengenezwa, wanakuwekea alama mbaya. Ulikuwa na bidii. Sikiliza, naomba mtu mmoja mwenye akili na moyo kama mtu, sikiliza. Kuna wakati ulikuwa na neema ya kupanga mipango, yaani ulikuwa na mipango mwaka huu mpaka una daftari 2023 tutafanya hivi, tutafanya hivi, na unaweka tiki cha kwanza nimefanya. Sasa hivi hata diary hauna, hata mahali pa mipango haipo. Ni jambo limetokea rohoni kwamba mijenzi ya uchawi iliona umewekea okay toka mbinguni, ikaona ramani yako ya kufanikiwa inaenda vizuri, ikaja yenyewe usiku wakati umelala, ikaweka stop order kwa X kwenye uso. Ukipita mtu anakuangalia anaona kama bibi, bibi sio bibi, babu sio babu, haeleweki. Inaangalia michawi. Leo hii sasa, kama Bwana aishivyo na roho yake ishivyo, kama Bwana aishivyo na roho yake ishivyo, kila alama ya kustop maendeleo yako, kila alama ya kusimamishwa kusonga mbele inafutika kabisa, inafutika kabisa, inafutika. Aliposulubiwa jamaa wakaandika kibao. Kibao hiki pale msalabani, wakaweka kibao kimeandikwa, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Kumbuka Yesu alikuwa ni Mungu, amevaa mwili, ila anaendelea kujenga ufalme wa Mungu duniani. Sasa wakamshika, wakamsulubisha. Kwenye harakati ya kusulubisha, wakaweka kibao, wakaweka anwani kimeandikwa, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Yakakimbia, hapana, wewe Pilato umekosea, umekosea, usiandike, usiandike huyu ni mfalme, usiseme hivyo, useme hivi aliyekuwa anajiita, umekosea. Lakini Pilato akasema hapana, nilichokiandika nimeshaandika. Na mimi nasema alichokuandikia Bwana kimeshaandikwa. Wacha waweke sio zao, wacha waweke matatizo yao, wacha waweke majira yako, lakini leo hii alichosema Bwana kitakupata kabisa, kitakupata kabisa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba katika jina la Yesu Kristo kwamba baraka hizi zote itakupata. Kuna mtu amini wachawi wanawekea vibao mtu. Siku moja hapa kwetu alikuwa binti yangu mmoja anaitwa Jacqueline. Mavita ya kina Jacqueline makubwa sana. Nataka nimuulize Mungu kwa nini hilo jina. Mavita yao ni makubwa sana. Jacqueline huyo tukawa tunamfungua tukamrudisha msukuni. Sasa tuko na mama kwenye gari. Tumefika maeneo ya Kionda polisi pale. Palikuwa kuna vibao vingi sana vya Tigo. Vimeweka vingi.